Ndugu waandishi, nipende kuwakaribisha ili kuwapa taarifa hii fupi. Hivi punde nimemaliza zoezi la kugawa majezi pamoja na vifaa vingine, mipira, nyavu na zawadi ambazo zinakusudiwa kuja kutolewa. Hivi karibuni tukiwa kwenye programu zetu za uendeshaji wa mafunzo ya uafisa na wakaguzi wasaidizi, tuliona tusiishie kwa mafunzo tu mengine ya darasani. Mafunzo ni pamoja na michezo. Michezo ni afya, inajenga urafiki, lakini inawaleta watu pamoja na wakati fulani inaondoa msongo wa mawazo. Kwa hiyo tuliona kwamba tufanye programu hii ya michezo ambayo tutashindanisha timu zetu. Timu ziko 6 na mashindano hayo yanaanza rasmi kesho tarehe 4 mwezi huu wa 7 mwaka 2023. Kwa hiyo katika program nzima hii kutakuwa na timu ambazo zitashindanishwa kwa kozi zote zilizopo hapa chuoni, na mwishoni washindi watakuwa na zawadi. Lakini jezi hizi ambazo kama mlivyoziona ni jezi ambazo tumefadhiliwa na wafadhili wetu. Huyo ni Big Bon ambaye amefadhili jezi zote za timu 6, lakini pia ni ameahidi kutoa maji kipindi chote cha michezo itakapokuwa inafanyika pale uwanjani. Kwa hiyo tunamshukuru sana Big Bon kwa namna ambavyo ameshirikiana na chuo chetu kukamilisha azma yetu ya kufanya burudani, lakini kufanya michezo, kuwajengea vijana wetu wanaoendelea na mafunzo hapa chuoni uwezo katika shughuli za michezo. Manake michezo inasaidia kujenga afya ya miili, lakini kwa kujenga afya ya miili unajiandaa kwenda kupambana na kuzuia uhalifu katika maeneo ambayo watakwenda mara baada ya kumaliza mafunzo yao hapa. Pamoja na Big Bon yupo Mr. Azad ambaye anamiliki kampuni ya Asam Oil. Yeye ametufadhili jezi pamoja na zawadi, vikombe, kikombe kingine, zawadi ya washindi. Hizi ni baadhi ya zawadi ambazo zimetolewa. Tunamshukuru sana Mr. Azad kwa kazi nzuri hiyo ya kuungana na Big Bon kutuwezesha ili kufanikisha kazi hii ya michezo. Yupo pia mdau muhimu sana Mr. President ambaye anaitwa Karia. Yeye ni mdau sana wa michezo na ndio maana amebarikiwa kupata nafasi hiyo. Tumempigia simu lakini ametuletea mipira ambayo itatumika katika shughuli hiyo. Kwa hiyo nayo kupitia TFF tunaendelea kutambua kwamba ni mdau muhimu sana. Na kwa kweli, hebu Komba njoo, sogea hapa. Huyu Komba ni sehemu ya product ya chuo, lakini ni mwakilishi wetu mzuri ambaye anatuwakilisha ndani na nje ya nchi. Anatuwakilisha bara la Afrika lakini hata kwingineko. Yeye ni referee daraja gani lile? FIFA. Yuko FIFA. Na niseme tu kwamba timu zimejiandaa kweli kweli, na kwa kweli kutakuwa na ushindani na burudani ya aina yake. Niwaalike majirani wote ambao wanaishi maeneo yanayozunguka chuo hiki cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam washiriki nasi wakati wa jioni. Kishamaliza vipindi vya darasani, tutakuwa na michezo hiyo ambayo italeta burudani nzuri, itafanya watu wastarehe lakini waburudike. Kwa hiyo nawaalika ili washirikiane nasi wana jumuiya ya Taaluma ya Polisi ya Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki pamoja. Manake mnaposhiriki pamoja ndipo hapo mnapoweza kuwa karibu, mkapeana taarifa mbalimbali, taarifa ambazo pia zitakuwa zinachangia katika masuala ya usalama. Na katika hili ninaungana na afande kamishna wa ushirikishwaji Afande Shilogile, kamishna ambaye anaongoza kamisheni hiyo, kwamba kitendo cha kuwaleta majirani pamoja maana yake ni ushirikishwaji, maana yake ni kuwaleta raia au jamii karibu na jeshi la polisi. Ikumbuke walioko hapa wametoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar, na kwa kweli wakishatoka hapa wataenea katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa kulifanya hili Tunawaandaa pia maofisa wetu watakapokuwa wamemaliza wakapewa nafasi za kwenda kufanyia kazi kwenye working stations zao, wakayafanye haya, wakajue namna ya kuendeleza michezo, lakini michezo hii ikawavute watu ambao wataendelea kuwapa taarifa za uhalifu na wahalifu. Na katika kufanya hivyo, jeshi la polisi litaendelea kuzuia uhalifu, lakini litaendelea kuishi na jamii, kwa sababu jeshi liko katikati ya jamii. Hakuna namna ambapo jeshi linaweza likajitenga peke yake bila kushirikiana na jamii. Wahalifu wako kwenye jamii, mashahidi ambao tunawatumia wako kwenye jamii, wao ndo wako wengi na macho yao yanafika kila mahali. Kwa hiyo tukishirikiana nao vizuri, manake tunawakaribisha ili kuleta taarifa za uhalifu na wahalifu. Tukizifanyia kazi kwa mapema, basi tutazuia uhalifu na wananchi wetu wataendelea kuwa salama. Lakini pakiwa salama, manake mnaendelea kualika watu wenye mitaji yao wawekeze, kwa sababu mitaji itakuwa salama. Mwisho wake ni kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na mwisho uchumi wa nchi nzima. Asanteni sana na karibuni kwenye shughuli hii ambayo itakuwa na mvuto mkubwa sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.